Ikiwa ni Jumamosi tulivu kabisa tarehe 18 mwezi wa 4 2020, nikuletea kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Sven ajifungia kuiandalia dozi Simba. Sio haba mguu ndani nje Azam FC. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Khadija Kopa asema ndoto za Zuchu zimetimia. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Corona yampa ulaji Wolper. Na habari nyingine nasema Khadija Kopa asema ninakerwa na wazushi. Habari kamili katika ukurasa wa 13. Wema ang'aka kuhusu COVID-19. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Na habari nyingine nasema mke wa mzee Yusufu amtamani Hamisa Mobetto. Na habari nyingine katika gazeti la Uhuru nasema Selena Gomez afungua kesi. Kesi ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi katika ukurasa wa 22. Waamuzi wa kike waonywa ni kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inasema Aden Rage asema kauli ya Mwakalebela ilitutia mchecheto wana Simba. Asema kwa sababu Chama ni mchezaji mzuri. Na habari nyingine nasema Dully Sykes asema nitakuwa kama Q Chief. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema mikoa haitambui kujiuzuru Gidabudai. Kiki aja na barakoa kuikabili corona. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Kasim akumbuka bao lake taifa. Na fainali ligi ya mabingwa Agosti 29. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba ya iota UD Songo CAF ni baada ya kuondolewa mapema na klabu hiyo ya Msumbiji katika ligi ya mabingwa Afrika. Kado azitaja Simba Yanga. Benzema ashikilia usajili wa Haaland. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema beki Simba afichua siri yake Wawa. Makapu aikumbuka Yanga ya kimataifa. Kocha Singida United aweweseka kisa corona. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Dembele anavyochelewesha fedha za Dortmund kutoka Barcelona. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema bodi yasema lazima bingwa VPL apatikane uwanjani. Sure Boy aambiwa aondoke Azam. Na Simbu atoa msimamo kuhusu Olimpiki. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kiberenge mpya Yanga balaa. Mbelgiji afichua mastaa hawa wanavyomtesa, ataja usajili wake. Na habari nyingine nasema The Don, familia ya Glazer ina utajiri wa pauni bilioni 3.6. Salman ndio mbabe wa utajiri kwa EPL. Sheikh Mansour utajiri wake ni paundi bilioni 23.3. Tuachane basi na Madon. Kagere aikamua Simba milioni 150. Na habari nyingine nasema mchongo wa Haruna kwa Kisiga wavuja. Mwalimu Kashasha ashusha kikosi cha ligi kuu. Ni kipi hicho kikosi chake? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na bodi yasema lazima bingwa apatikane uwanjani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema please Spurs yamwomba kocha Pochettino apunguze mshahara. Natetesa masaa juu katika ukurasa wa 5. Man United yavamia Arsenal kwa Aubameyang. Gazeti hili ndilo linalotimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Basi kabla ya kuondoka, tazame katuni moja tu ya Mzee Baba iliyo katika gazeti hili la Mtanzania. Mzee Baba yuko na rafiki yake hapo, rafiki yake anamwambiaje? Waigizaji hapa Bongo wanaigiza hadi kwenye maisha yao ya kawaida. Mzee Baba anamuuliza kivipi? Wewe jana mtandaoni penzi la yule binti mchekeshaji limevunjika? Sasa sema he. Basi Mzee Baba anauliza, Lilidondoka au alilivunja makusudi ili anunue jingine? Huyu jamaa kabaki anashangaa. Basi katuni hiyo ya mzee baba ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 4 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.